Habari zenu wananchi watukufu wa Bura. Kama mnavyojua kwa majina naitwa Daud Khalif almaarufu Khalif Live, kijana wenu wa papa hapa Bura. Na siku ya leo mmezoea kuniona nyuma ya kamera, lakini leo nimekuja mbele ya kamera. Niko hapa kwa niaba ya Abdullahi Dayib ambao ndio karani wa bunge la kaunti ya Tana River almaarufu Buzeki. Sote tunajua kwamba majuma mawili ama juma moja iliyopita kulikuwa na mkasa wa moto sehemu hii na watu waliathirika. Watu wengi walipoteza mali yao. Hapa kulikuwa na maduka zaidi ya 20 na zilikuwa zimechomeka. Na siku ya leo tuko hapa kupeana pole yetu. Bwana Abdullahi Dayib ambao kwamba ndo karani wa bunge la kaunti ya Tana River Clerk ameweza kupeana mabati 170 kwa waathiriwa wa ile mkasa wa moto, na niko hapa kuhakikisha kwamba ni ukweli, kama mpiga picha atakuwa anaonyesha, tuko juu ya mabati 170. Hiyo itajenga zile duka zote zenye zimeweza kuathirika, na hand over kwa mzee Sambura hapa. Baba, mabati ndio hiyo hapo kwa niaba ya Abdullahi Dayib Hussein ambao kwamba ndo karani wa bunge la kaunti ya Tana River na kupea mabati 170 ambao kwamba ni yeye ametumana mabati 170. Umepokea, si ndio?
Mimi narudisha shukurani yule analetea hii mabati, tunaombea Mungu abariki Abdullahi Dayib, tunashukuru na tunaombea Mungu ile kitu anataka Mungu apate, na sisi tunashukuru.
Kule jamaa
Tumepata mabati waa helnay, alhamdulillah, shukru. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na Abdullahi Dayib, Mungu asaidie yeye.
Kwa jina najulikana kwa Bora. Tunashukuru kwa Bwana Abdullahi Dayib kwa msaada ametusaidia, ambaye kwamba wenye umewasaidia, Mwenyezi Mungu akusaidie, na tunahitaji msaada zaidi, sababu hii watu wameumia, wamepoteza kila kitu. Asante sana, jazakallahu khair.
Kwa majina naitwa Abdi Haj. Tunarejesha shukrani zetu kwa the Clerk of County Assembly of Tana River. The contribution alifanyia wafanyabiashara wenye waliathiriwa hapa hivi, manyumba zao zimechomeka, leo wamepokea mabati 170. That is the effort from the Clerk of County Assembly. As the businessman, kwa niaba ya vijana tunasema asante sana Abdullahi Dayib aka Buzeki, sema asante Bwana Buzeki. Thank you.
Kwa majina naitwa Mohamed Abdi, pia ni resident wa Bura. Nataka leo hii kushukuru Bwana Clark vile ambao wale waathiriwa wa Bura ambao walipata mkasa wa moto, ambao nyumba zao ama biashara zao wamepata mkasa mkubwa sana katika hii Bura. Msaada yake imefikia na tunataka kushukuru sana. Tunataka kushukuru Bwana Clark kwa kazi mzuri ambao alifanya. In spite yeye sio politician, alifanya kazi mzuri kwa kusaidia wanajamii wa Bura kwa ile kazi mzuri ambao walifanyia watu wa Bura. Sasa tunataka kumshukuru sana na Mungu akubariki na tuko pamoja naye. Thank you very much.
Ni furaha iliyoje kwa wakazi wa Bura, hasa hasa kwa wale walioathirika na mkasa wa moto. Nyote mnajua kwamba hapa kulikuwa na mkasa wa moto, soko hili liliweza kuteketea kabisa, ila siku ya leo karani wa bunge la kaunti ya Tana River Bwana Abdullahi Dayib Hussein almaarufu Buzeki ameweza kuwaletea mabati 170 angalau waanzishe ujenzi huu na waweze kukimu mahitaji yao ya kila siku. Kumbuka basi kuna watu walikuwa wanasomesha watoto kupitia faida walikuwa wakiipata kutoka soko hili, na siku ya leo Bwana Abdullahi ameweza kuwaletea mabati 170. Ni furaha, wengi wao wakisema wanamwombea Mwenyezi Mungu ndoto zake zitimie. Sina la ziada, nimekuwa kwa Mdisi Daud Khalif kutoka eneo la tukio la mkasa katika mtaa wa Bura, kaunti ya Tana River.